Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika siku ya sita ya outreach mission yetu, na jina langu ni Elvis Jacob, permanent member wa UPSF. Katika siku hii ya sita leo tumefanikiwa kutembelea shule yetu ya Homboza Primary School, na hapa tuko mbele ya ofisi ya mwalimu mkuu ambao sasa tulikuja kwa ajili ya kutoa au kufanya matendo ya huruma. Sasa tunakwenda kuhoji baada ya zoezi hili la matendo ya huruma kukamilika, tunakwenda kuhojiana na mwalimu mkuu tufahamu machache kuhusiana na shule hii pamoja na zoezi hili ambalo tumekuwa tukilifanya au tumelifanya katika sehemu hii. Homboza hii inaitwa, shule hii inaitwa Homboza A. Ni shule ya Homboza ya kwanza, imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna hii sehemu ya hapa ya kwanza na kuna shule ya pili ya Homboza. Kwa hiyo tutaenda kwenye shule ya pili ya Homboza, lakini karibu sana kuendelea kufuatana nami Elvis Jacob. Asante sana. Karibu tena katika ofisi ya mwalimu mkuu, na tunataka kujua jina lake ni nani. Utatuambia jina lako na hii shule hii inaitwaje, jina la shule na ilianzishwa mwaka gani? Karibu mwalimu.
Asante. Kwa jina naitwa Mwalimu Mwafitina Mwinyi, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Homboza. Shule yetu
Ilianzishwa mwaka gani?
imeanzishwa mwaka 1971 na mpaka sasa kwa mwaka huu tuna jumla ya wanafunzi 786.
Okay. Tunaona kuna jumla ya wanafunzi 786 na katika shule hii kuna walimu ambao umewapokea ambao ni wageni, ambao tunasema ni walimu wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo. Tulikuwa tunataka kujua vipi mmewapokeaje na vipi mchango wao katika shule hii, labda unaweza kutuambia kitu.
Yeah. Tumewapokea walimu wanafunzi au tunasema walimu tarajali. Tunashukuru kweli kweli kwa sababu wapo hapa kwa muda ambao waliopo mpaka wanaondoka, tunaona kabisa muda ni mchache kutokana na matunda ambayo tumeyapata kutoka kwao. Ni wachapakazi, wanawahi kazini, wanatimiza wajibu wao kama ambavyo tumewapangia kwa muda wa vipindi vya darasani, lakini hata kazi za nje. Kwa hiyo tunafurahi sana sana, yaani tunatamani waendelee kuwepo, lakini nafikiri kutokana na taratibu za chuo.
Okay. Tunafurahi sana kusikia kitu, tunafurahi sana kusikia taarifa hiyo, lakini pia tulikuwa tunataka kujua kwamba katika tukio hili ambalo tumekwenda kulifanya leo ni kwa kiasi gani wanafunzi wanaathirika kwa hali ambazo wanapitia kwa sababu ya situation au kwa sababu ya hali zao, inawaathirije kimasomo? Je, na kitu gani ambacho kimekuwa kikifanyika na vipi mlipokeaje kwa kitu ambacho tumekifanya japo ni kidogo? Karibu.
Tumekipokea vizuri kwa sababu sio kidogo, yaani kilichofanyika kwetu sisi tunaona ni kikubwa, kwa sababu ni mtoto anapokosa vifaa vya darasani ni kitu cha kwanza ambacho kinamfanya pia hawezi kunyong'onyea, kwa sababu hawezi kuwa huru na ujifunzaji wake. Kwa hiyo kitu ambacho mmekifanya ni kikubwa kwa watoto, kwa sababu ni athari kubwa ambayo watoto wanaipata kwa wale ambao walikuwepo pale. Ni mazingira ambayo wanaishi ni magumu. Kwa katika lile kundi unakuta mwanafunzi katika masomo 6 na madaftari 3 au 2. Kwa hiyo unakuta mtoto anakosa ule uhuru. Akifika shule mwalimu anamuuliza daftari, wenzake wanaandika, yeye haandiki, mara amekosa peni. Kwa hiyo ni kikubwa, na hata ukiangalia nyuso za watoto pia zimefurahi. Yeah, maanake amefurahia kile ambacho amekipokea. Mungu awabariki.
Amina, tunashukuru sana. Na vipi kwenye upande wa ufaulu wao, kwamba nilikuwa nataka kujua kwenye upande wa ufaulu, lakini jambo la pili nilikuwa nataka kujua, je, watoto hao ni kwamba wana mzazi mmoja peke yake au unakuta hawana mzazi kabisa au unakuta ni wazazi wanashindwa kuweza kufikia mahitaji yao?
Katika ile kundi la watoto kuna wako tofauti tofauti. Kuna ambao hawana wazazi kabisa, kuna ambaye analelewa na mzazi mmoja, lakini kuna wengine wana wazazi wawili, ila kutokana na changamoto tu mbalimbali za kidunia. Unakuta mwingine ni mgonjwa wa muda mrefu, kwa hata kusema anaweza kumhudumia mwanae inakuwa ni changamoto kwake. Yeah. Kwa yani mazingira yao ni tofauti ambayo inawasababisha sasa hata kwenye ujifunzaji wao hawezi kuwa sawa.
Katika hilo kundi tuna watoto ambao wana uwezo wa juu, lakini unaona kutokana na mazingira yanamfanya mtoto adumae, lakini unaona kabisa huyu hata akipata kuwezeshwa anaweza akawa ni mzuri zaidi na akafika mbali.
Tunashukuru sana mwalimu kwa mchango wako ambao umetupa, na mpenzi mtazamaji ambaye unatutazama kwa wakati huu, tunakuomba kwamba ikiwa kama una mchango wowote au una kitu chochote kwa jamii yoyote ambayo inakuzunguka, kuna watu ambao wanashindwa kufikia mahitaji yao. Kwa hiyo tunakusihi kama una chochote unaweza kuwa unaungana na sisi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wenye changamoto kama hizi. Karibuni sana, asanteni sana. Asante sana mwalimu.
Asante.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana kwa niaba ya shule.
Asante sana. Okay.
Kwa niaba ya shule niwashukuru sana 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 sana.
Sawa sawa.
Mungu awabariki.
Amina, tunashukuru sana. Karibu tena katika shule yetu ya pili ambayo tunasema tunaita Homboza B Primary School au shule ya msingi ya Homboza B. Na hapa tuko mbele yenu, tuko na mwanadada ambaye tumeongozana naye katika huduma hii ambayo amekuja kuifanya katika shule hii ya Homboza, ambapo sasa tulianzia kule Homboza A na sasa hivi tuko kwenye Homboza B. Tunataka kujua majina yako, unaitwa nani na uko unasoma mwaka wa ngapi, hii ni outreach yako ya ngapi, na kwenye hii huduma wewe uko katika nafasi gani? Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Diana Mikidadi. Nimetokea chuo cha kilimo Sokoine pale Morogoro. Niko mwaka wa pili katika programu ya maabara. Hii ni outreach yangu ya kwanza. Na katika outreach hii mimi nipo katika kitengo cha matendo ya huruma na kujaliana, nikiwa kama msaidizi wa kitengo hiki.
Asante sana. Na nilikuwa nataka kujua kwamba katika shule hii ya Homboza mmekuja kufanya nini hasa na ni kitu gani ambacho kimewasukuma nyie kufanya hivi?
Katika shule hii ya Homboza B tumekuja kuwaona wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Yaani wazazi wao wana uwezo wa hali ya chini kwamba hawawezi kuwapa watoto wao mahitaji yote ya shule. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa kuwapa kidogo kile ambacho tunacho kwa ajili ya kuwasaidia kujiendeleza na kuweza kufikia malengo yao katika masomo.
Okay. Na nilikuwa nataka kujua, je, vitu hivi ambavyo mmekuja navyo, je, mmevipata sehemu gani? Kuna sehemu ambayo mmegaiwa na ni nani ambaye amewapa, na vipi kuhusiana na utaratibu, ni utaratibu gani ambao mmetumia kwa ajili ya kuweza kuviwakilisha vitu hivyo, kuwasilisha vitu hivyo?
Vitu hivi huwa vinachangiwa na tunaita jumuiya ya wanafunzi wa Kikristo ambao tunaungana kwa pamoja kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo watu wamejitolea kwa moyo kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo namna ya kupata vitu hivi ni vile ambavyo watu wamechangia kutokea kwenye hiyo jumuiya ya wanafunzi wa Kikristo.
Kwa hiyo ni mchango, tunaona kwamba ndugu mpenzi mtazamaji, huu ni mchango ambao umekuwa umetolewa na jumuiya ya wanafunzi wa Kipentekoste ambao wamejitoa na wamekuja kwa ajili ya huduma hii. Sasa tunakwenda kukualika wewe mpenzi mtazamaji kuungana pamoja nasi katika zoezi ambalo litaendelea katika eneo hili. Asante sana kwa mchango wako, karibu sana. Hapa tuna dada mwingine hapa, tunataka kujua jina lako na wewe ni mwaka wa ngapi na hii ni outreach yako ya ngapi, lakini pia tulikuwa tunataka kujua kwenye huduma hii wewe ni nani haswa na hapo mmekuja kwa ajili ya nini?
Kwa majina naitwa Laide Justin, nasoma katika chuo cha Sokoine cha kilimo, niko mwaka wa tatu, nasoma kozi ya Range Science na hii ni outreach yangu ya tatu.
Okay, hapa mmekuja kwa ajili ya kitu gani haswa?
Hapa tupo katika shule ya msingi Homboza, Homboza B. Tumekuja kwa lengo la kuwapa mahitaji wanafunzi ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tumekuja kutoa kama ni sadaka au moyo tu kwamba tuwasaidie hawa watoto katika kuwawezesha katika vifaa mbalimbali vya shule kwa watoto ambao wanapitia katika mazingira magumu.
Na alikuwa anataka kujua pia nafasi yako katika uongozi huu, wewe ni nani?
Mimi ni coordinator wa Hospitality Ministry.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo tumeona tumekutana na coordinator wa Hospitality Ministry. Nafikiri huduma hii kidogo una experience nayo. Tulikuwa tunataka kujua experience yako kidogo katika maeneo mengine ambayo tumekuwa tukienda.
Experience yani uzoefu, yani inakuwa ni nimekuwa kama ni utaratibu wa UPSF katika kila tunapoenda katika kila outreach huwa tunaenda kutembelea mashuleni katika kuwawezesha watoto wanaopitia katika mahitaji maalum. Mfano tulivyoenda Ipala tulifanya hivyo pia, na pia tumekuja hapa Imalutwa, tumekuja pia hapa kufanya katika hii shule ya msingi. Kwa hiyo imekuwa kama ni utaratibu wa UPSF kwamba tunaenda tunatoa vifaa au mahitaji ya shule kwa wanafunzi wanaopitia katika mazingira magumu.
Je, vipi mchango huu ambao mnakuwa mnatoa ni kwa namna gani ambao wale ambao mnakuwa mnawapelekea mchango huu wanakuwa wanaupokea?
Kama unavyojua mtu ukimsaidia katika shida, mtu mwenye mahitaji, unapompa kile kitu ambacho anakihitaji, kwa kweli hata ungekuwa ni wewe unajisikia furaha. Kwa hiyo mapokeo yamekuwa ni mazuri, na kila tunapofanya hicho kitendo au hayo matendo, mwitikio unakuwa ni mkubwa, na kwa kweli shukrani tunapokea ni nyingi sana, wanapokea kwa moyo mzuri sana.
Amina, tunashukuru sana kwa mchango wako ambao umetupa. Karibu sana.
Amina.
Amen.